Ufupi, nyumba ya kwanza imeondoka, nikabaki na hii 2014 na ikaondoka hii, kaniachia kama unavyoona. Juzi kuanzia usiku mvua ikanyesha sana, mvua imenyesha mpaka saa 12. Watoto wangu wananiita na wajukuu zangu, bibi toka, naona kama masiara huu huu huu. Bibi mianzi anafukua chini kama mtu anafukua yote chini. Hapa nilipo sina kitanda, sina shuka kama mnavyoniona, sina. Niko hivi hivi tu maisha yangu mimi, sina mwanamme.
Unaishi na watu wangapi sasa?
Hapa na watoto 12 pamoja na wajukuu zangu. Mimi nimeachiwa na mgane, sina mume tangu 1999. Mume wangu tarehe 14 alifariki.
Unajishughulisha na nini?
Sina shughuli yoyote mimi, sada ndo napata kwa watoto zangu. Sasa mtoto mwenyewe Kabange ndo namtegemea, naye aliangukiwa na tofali naye anaumwa, akaa Muhimbili miezi 2. Tunasaidiwa tu misaada. Sina uwezo aina yoyote.
Leo mbunge akakutembelea, unasemaje hali ya kuja kukutembelea?
Yaani mimi mbunge kama anavyoniona hali zangu anisaidie, awe na imani na mimi raia wake.
Uko tayari kuhama hapa kama serikali itaamua?
Serikali hata leo akisema bibi hama na hama, siwezi kung'ang'ania hapa kwenye matatizo. Afadhali mchana watu utawaona, lakini usiku nitakuwa peke yangu na wanangu.
Usilie.
Nani atanisaidia mimi? Sina mume aniweke chini anipe mawazo mazuri, sina.
Mpaka sasa umepata msaada gani?
Sina msaada wote mimi. Tangu juzi sijakula na siku ya 4. Sijui chai wala ndazi mimi. Na wajukuu zangu tunalala naye, mwingine wa form 4 mkubwa, lakini nalala naye, sina kitanda mimi. Vipi maisha yangu?
Pole.
Sina mbele wala nyuma mimi mwenzenu. Nitaenda wapi mimi? Watoto wangu hawana kitu. Maisha yangu najua mwenyewe. Samia rais wangu, kama utanijua mimi. Niangalie macho mawili matatu, sina kitanda, sina chochote mimi, maisha yangu naishi hivi hivi. Mungu tu, Mungu ananisaidia basi. Nisaidieni mimi Mtanzania mwenzenu. Mimi mjumbe wa shina, nimekaa miaka 5 nimestaafu kwa sababu nishakuwa mtu mzima, siwezi kuzunguka, kiuno kibovu. Niangalieni ndugu zangu mnaoniona Tabata Msimbazi, mtu yote akienda darajani aulize tu Mama Kabange unanipata? Kiniuliza tu Mama Kabange unanipata?
Naishi hapo juu, kuna kona kubwa sana, niko juu ya mlima, lakini na mimi pia ni mhanga japokuwa sijabomokewa, lakini mhanga mtarajiwa. Nimeshukuru sana kwa kuja na nimeona maeneo ya mazingira. Ombi langu kwenu, japokuwa mmejitahidi kufanya hiki kitu ambacho mtawasaidia wahanga halisia wa sasa hivi, lakini tulikuwa tunaomba kitu cha kudumu kwa sisi ambao ni wahanga watarajiwa. Je, mmejipangaje au mtajipangaje? Kwa sababu huu mto haukuwa sio wa leo, ni tangu El Nino ya kwanza. Tunapambana tu hivi, tunaongea viongozi, alafu baadaye mnatuahidi mnaondoka. Sisi tunaomba jamani, sisi pia tupo kwa ajili yenu na nyinyi mpo kwa ajili yetu. Na nyie pia bila sisi hamwezi kusonga mbele. Kwa hiyo tunachoomba, tunategemeana. Sisi wananchi wa hali ya chini ndio wengi ambao tunapambana na chama chetu na kupiga kula, kwa sababu na nyie mje mtufanyeje, mtusimamie kwenye matatizo yetu. Hili tatizo ni kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, naomba unakoenda bungeni tukusikia hata at least unasemaje kuhusu pembezoni mto Msimbazi.
Wewe haujasikia hata juzi nimeongea, muangalie.
Najua, lakini tunaendelea kuhamasisha, tumekuona. Unaona?
Haya, Liwiti oye.
Tumekuona.
Kwanza mimi katika miaka yangu yote 5 nimekuwa nikiongelea hili bonde la mto Msimbazi.
Kweli kabisa.
Nafikiri hata juzi nimeongea kwenye mpango, nimesema waje na mpango kwa ajili ya bonde la mto Msimbazi. Lakini kama haitoshi, bonde la mto Msimbazi tayari liko kwenye mpango. Tatizo la wakandarasi wetu, yani ni watu ambao wako taratibu. Wako taratibu sana. Wangekuwa hawako taratibu, sasa hivi haya madhara yasingetupata. Labda kwa vile wameona madhara sasa hivi, sasa sijui ndio watafanya hiyo haraka, lakini bonde liko kwenye mpango na bonde limeshawekewa bajeti yake. Nafikiri mwenyekiti mlishafanya hadi hivyo vikao. Haya ni matatizo tu yametupata, ni kwamba kabla hawajajenga, lakini tayari. Na mimi katika kuongelea miundombinu ya jimbo la Segerea, bonde ni kipaumbele cha kwanza.
Naitwa Louis Thomas Mbena, ni mkazi wa Misewe B. Kwanza tunamshukuru kwa sababu ya haya matokeo ambayo tumeyaona hapa. Ni maeneo mengi tumeathirika kwa kweli. Kuna mengine athari kubwa na kwingine athari ndogo, na wengine ndio zinaanza kuonyesha matatizo ya maji. Kwa hiyo kwa ahadi ambazo zinatolewa na serikali kuwa mto utajengwa, Basi wananchi ni lengo ni kusikia kweli matekelezwa, maana hizo ahadi ni watu kwa sawa, labda pengine ni kama sio kweli, lakini kama amethibitisha hiyo basi tumshukuru tu.
Shida za kutafuta viongozi wetu wa juu ili watusaidie. Lakini tulipomtafuta, bahati mbaya sana siku ilikuwa ni siku ya matukio makubwa karibu wilaya nzima. Kwa hiyo DC alikuwa yuko huko naye anaporomoka kwenye maeneo mengine huko. Kwa hiyo tulifanya jitihada kupiga simu, mimi na mwenyekiti wa mtaa hatukumpata, lakini tukapata uamuzi wa kumpigia mwenyekiti. Mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya tulikampata, na baada ya kumpata tunashukuru sana kwa sababu yeye alifanya kila wezao akampata DC, na sisi ni mashahidi kwamba mwenyekiti alikuja na DC hapa. Lakini pia tulimpata mkurugenzi siku ile, na mkurugenzi naye akasema nitakuja hapa. Bahati nzuri wote watatu walikuja kwa wakati mmoja, lakini wakati huo mheshimiwa mbunge alikuwa yuko Dodoma. Mimi nilipata nafasi ya kuongea na mheshimiwa mbunge. Mbunge akasema nimpe siku ya jana tu, lakini siku ya leo asubuhi atakuwa amefika hapa. Na kushukuru sana mbunge kwa sababu nilimweleza hali halisi ilivyo na hali ilivyotufikia. Akasema ni vizuri nikaja mimi mwenyewe nikaona, halafu tukajua sasa tufanye nini. Leo tuko na mbunge hapa, amesindikizwa na mwenyekiti. Kwa hiyo yuko tayari sasa kusikiliza sisi kwanza kama wahanga tulikuwa tunamshauri nini mbunge wetu hapa. Lakini pamoja na hayo, mheshimiwa mwenyekiti wa chama, baada ya ziara yako na mkuu wa wilaya ulitoa maelekezo kwamba serikali ya mtaa na kata ikae ili kujua kwamba wahanga ni wangapi na wameathirika kwa kiasi gani. Kwa hiyo jana tulikuwa na kikao cha kamati ya maafa ya mtaa wa Mfaume na mimi mwenyekiti, lakini pia palikuwa na viongozi wa chama wa kata, mwenyekiti wa kata pamoja na katibu na katibu wa tawi la CCM tawi la Mfaume. Kilifanyika kwenye ofisi yangu, tuliweza kufanya tathmini na baadaye nilielekeza kamati ya maafa ije sehemu ya tukio kwa kujionea, kwa kuhesabu, kwa kuona.
Kwanza naomba nishukuru kwamba mbunge wetu kuja kutusikiliza sisi ambao tunye matatizo, ambao tumepata matatizo toka majuzi yale ya kuja kupata kuja kusikia maafa ambayo yaliyotupata. Kwa kweli namshukuru sana, Mungu ambariki sana. Mama, karibu sana. Hali ya sisi wananchi wa hapa nafikiri utaiona, hali yetu sio nzuri, maisha yetu sio mazuri. Toka tupate matatizo haya, mambo ya kwa kweli ni magumu sana, hasa kwa mambo ya kwa kuishi, vyakula na vitu vingine. Lakini kwa ujumla tunakushukuru kwa sababu mmefika. Mnaelewa, akifika mgeni mambo mengine yote anaweza kayamaliza. Mimi nitakuwa sio muongeaji sana, naomba nikukaribishe mama ili uweze kuongea na ya tafrija. Asante sana.
Liwiti oye! Liwiti safi sio safi? Sawa, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, Mheshimiwa diwani pamoja na Mheshimiwa mwenyekiti, wananchi ambao mko hapa, baba zangu na mama zangu, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wananchi, kwanza nichukue nafasi hii kuwapa pole sana kwa mambo ambayo yametokea yakiwa ni mafuriko ambayo yametokea mkoa mzima wa Dar es Salaam, lakini pamoja na mkoa mzima wa Dar es Salaam, lakini jimbo letu la Segerea tumeathirika sana kama mnavyoona hivi. Kama alivyoongea mheshimiwa diwani, kweli alinipigia simu, nilikuwa Dodoma na ndio tulikuwa tumemaliza bunge, nikamwambia na mimi nikifika nitakuja nifanye ziara. Lakini kabla ya mimi sijafanya ziara, nichukue nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti wa chama ambaye aliweza kufika hapa, ameongozana na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ndio watu ambao ndio sehemu ambayo inashughulikia ni kamati ya maafa. Kwa hiyo walichokifanya juzi kwanza ni kuwatambua wahanga ambao wameathirika na haya mafuriko. Kwa hiyo baada ya kuwatambua, hivi ninavyoongea wako kwenye kikao cha kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakaja tena kuongea na nyinyi wananchi ambao wameathirika. Kwa hiyo mimi sasa hivi mimi nimefika leo na nimefika niko kwenye ziara tofauti tofauti. Kwa hiyo na mimi kabla sijaenda sehemu zingine nikasema nije niongee na nyinyi niwape pole, lakini tutarudi tena, si ndio mwenyekiti? Tutarudi tena tukiwa na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi. Kwa hiyo kwa leo nimekuja tu kuwapa pole, lakini ninaamini mheshimiwa mwenyekiti na mheshimiwa diwani mmeshawatambua. Kata ya Liwiti wameathirika watu wangapi?
Haya,
Kaya ngapi?
Kaya kwa upande wangu hapa mimi ni 29.
Watu wangapi?
kwa maana ya nyumba 13.
Yani nyumba 14, watu 29.
Watu. Okay, sawa. Kwa hiyo tunahitaji hao watu mwenyekiti, tusije tena ukazidisha watu.
Majina yao kila kitu. Hapana.
Kwa hiyo kama kutakuwa kuna kitu chochote kitakuwa ni cha watu 29.
Sawa sawa.
Sawa jamani?
Sawa sawa.
Tumeelewana? Tusije tukatoka hapa tena tukirudi tunaambiwa watu walikuwa 50. Tunachukua watu 29 kwenye kata ya Liwiti.
Sawa.